Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, huu ni wakati mwingine mzuri sana kwenda kuzungumza na Rehema Tajiri. Ni mwanamuziki mkongwe wa muda mrefu sana. Nishawahi kufanya naye interview hapa akiwa na binti yake DJ Sherry ambaye amepata dharura, tungekuwa naye hapa leo, lakini kwenye show hizo ambazo wanafanya tour huko nchini, nchi za Ulaya huko, amekuwa akizunguka pamoja naye. So leo niko naye hapa live kabisa, nimefurahi kukuona leo live mamangu. Habari za Ulaya? Maki wewe wala pipa tu yani. Mara mwisho umekuwa wapi huko Ulaya?
Sana. Mara mwisho safari yetu ya mwisho ya Brussels ndio tumemalizia.
Ilikuwa ni show gani?
Ile ilikuwa ni sasa show za kawaida tu, lakini sio kwamba zile za mwanzo ambazo zilikuwa zina uzito kidogo za kampuni kampuni.
Okay.
Hizi zilikuwa za ndio festival ni za watu wa kule, lakini zilikuwa sio kubwa sana kama zile za mwanzo.
Okay, lakini kiukweli kwa wale ambao wanawafuatilia nikiwemo mimi, mmefanya mambo makubwa sana na mnaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwanza, napenda nikushukuru sana. Kushukuru sana kwa ukaribu wako, lakini pia ni sifu kazi yako kwa sababu umeamua kujitoa kwenda kusaidia wasanii ambao unajua hawa wanafanya vizuri, wanaoanza, wanafanyaje.
No. Yeah.
Kwa hiyo umekuwa nao bega kwa bega. Mimi kwa mimi nakushukuru sana kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui nimekwenda Ulaya kwenye show gani, ina ukubwa gani, inahamasisha nini, Rehema Tajiri ni nani, anapigiwa na nani.
Yeah.
Kwa hiyo nakushukuru umejaribu kunitoa sehemu nyingine, kunipeleka sehemu nyingine kwa mashabiki na watu wengi kunifahamu.
Nafurahi kusikia hivyo na kwa sababu mnastahili, yani nikupongeze sana. Mara mwisho kabisa hapa, kitu kikubwa ambacho Rehema na binti yake DJ Sherry wamekifanya. Kuna media kubwa sana Marekani inaitwa Pitchfork. Hizi ukiangalia kama media kama Vibe, kama Complex, Billboard, sijui Hot nini hizi za rap up na nini. So Pitchfork pia ama nini Rolling Stones ni miongoni mwa zile media kubwa sana za Marekani ambazo ukiwa featured mle basi umefanya kitu kikubwa. Sasa yeye Rehema Tajiri pamoja na DJ Sherry wamejumuishwa miongoni mwa mixing kali kabisa duniani, na dhani nikisoma kabisa hii ndio ita make sense ili uone ukubwa ambao Watanzania hawa wanaofanya huko nchini katika nchi za watu. So waliandika makala hii hapa Pitchfork ambayo inasema kwamba the best DJ mixes of 2023, Pitchfork magazine, tovuti ya Pitchfork. So walijumuisha hii hapa ni mix ambayo Queen Sherry alikuwa akipiga, alafu mama yake Rehema Tajiri alikuwa akiperform. Unaona, so huyu aliandika hii makala amekusanya mixes bora zaidi duniani kote. So kuna Wamarekani, watu wa Ulaya na wapi. So miongoni mwao clip ambao of course ilikuwa ni dakika kama 40, Rehema anapiga pale zile, afu hii ni freestyle eh? Hii imeandikwa wale mashairi walikuwa wanaimba pale.
Ile ni freestyle, lakini kuna baadhi nyingine ni nyimbo zangu. Nyingine ni nyimbo zangu. Kwa hiyo tulipiga freestyle na nyimbo zangu. Kwa
So ni kitu kikubwa sana hii Pitchfork. Kama unaweza ukaigoogle tafadhali fanya hivyo, so you can imagine dakika kama saa nzima mnapiga pale.
na ilikuwa dakika 60. Ilikuwa saa mwisho zangu wanapiga saa nzima. Yaani hata niliwahi kumuuliza bosi kwa nini mimi napewa dakika 60, akaniambia najua sababu.
Ni nyingi ama ndogo?
Mimi nishazizoea na ukinipa show Tanzania dakika 20 nitaimba, sitakufurahisha na sita enjoy.
Okay.
Lakini yeye ananiweka kwa sababu anasema watu wanakupenda na wanapenda unachokifanya. Kwa hiyo muda wako mrefu unakuwa unawavutia watu wengi. Kwa hiyo wenzangu wengi wanapiga dakika 30, dakika 45. Mi show nyingi agharabu sana kupiga dakika 45, dakika 60 na ile 60. Nimepiga Panorama dakika 60 jana yake, kesho yake nikaingia hall pale nikapiga dakika 60.
Hii ni Ujerumani.
Ujerumani.
Aya, nilipoishia hii ya dakika 8 watu wakasema huu mzuka balaa.
Yeah.
Kwa sababu amsha amsha yako si mchezo, afu biti za Queen Asheri ni noma.
Sana sana. Yaani toka nimekuwa ile pia na binti yangu nimekuwa najiona ni mzuri zaidi kwenye kuperform, kwa sababu nilikuwa na ma DJ tofauti. Nilianza na Siso, Jemita, Bamba, mi singeli DJ yoyote naweza nikapita.
Yeah.
Lakini inategemea kwamba tukikaa tunakuwa vipi kwenye pair au tunashikana vipi. Lakini katika hao wote mtu ambaye sasa hivi nafanya vizuri hata akikaa kwenye mashine najivunia ni DJ Queen Asheri, binti yangu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ndio na uhakika kwamba akisimama nyuma yangu, nikikaa mbele moto utawaka.
Moto utawaka kweli kweli.
Moto utawaka na unawaka Ulaya.
Naonaga wazungu wanavyoruka, wanavyowarusha.
Vibaya mno. Yaani wakisikia Rehema Tajiri anakuja.
Sio kwa vibe lile. Yeah.
Kama anakuwa Barcelona wa Madrid atatoka, atakuja Barcelona. Na akisikia niko Madrid atatoka wa Barcelona, atakuja Madrid. Sio najisifia, lakini walifika kuniambia live.
Yeah.
Yeah.
Sawa, so hiyo pitchfork moja tu. Mwaka huu pia mkapanda stage kubwa sana, tamasha la huko Denmark.
Ni sawa.
Hili tamasha bana ni wanasema ndo tamasha kubwa zaidi katika nchi za huko Scandinavia na kwingine ambazo ni Sweden, Denmark, Norway na kwingine, kubwa zaidi. Lakini la pili kwa ukubwa Ulaya nzima. Unaona? So hili mliperform pia, lakini kubwa zaidi katika tamasha hilo alikuwepo Burna Boy, alikuwepo Kendrick Lamar, alikuwepo Rema.
Rema.
Na niliona backstage mko na Rema mkapiga story.
Yeah.
So mliongea naye nini huyu kijana huyu?
Tulichoongea naye kwanza alitupongeza kwa show nzuri ambayo tulifanya Reims Ufaransa.
Yeah.
Reims Ufaransa. Kwa sababu yeye alikuwepo na sisi tulikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo yeye aliperform kama leo, kesho sisi. Lakini siku tuna perform alikuwa amepanda ndege ameenda show nyingine, ila kulikuwa na watu wake wamebaki, wakatuona, wakampelekea salamu. Unaona, alipompelekea salamu siku aliotuona akafurahi sana. Akasema hongereni kwa show nzuri. Nawapenda sana, nawatakia dua njema, mfike mbali na kupenda sana mamangu, ndo akanikumbatia. Kwa hiyo tuliongea, asema ametutakia dua njema, anatupenda sana, anajua uwezo wa kazi yetu na tutakia kila siku kazi nzuri zaidi kwa uwezo wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza anampenda Asheri, anasema nimefurahi kuona mama na mtoto.
Yeah.
Nimeshtuka sana. Alafu nimependa jina unaitwa Rehema, mimi naitwa Rehema. Ni mamangu kama jina.
Yeah.
Kwa hiyo tuliongea hivyo, akasema next time tunaweza tukakaa tukaongea kitu fulani, lakini sasa hivi tuko katika tour na nyinyi mko katika tour. Basi ndio vitu ambavyo tuliongea na Rehema hivyo.
I say. Ukubwa wa stages kama hizo mbili ambazo mperform nao ikoje, na audience, watu, hadhira ikoje?
Kwanza show ya Denmark, yani mimi mwenyewe kwa nilivyoambiwa nilikuwa sikuamini. Katika hatua yangu ya nchi tofauti, show kubwa ilikuwa hiyo Denmark, ilikuwa Primavera Sound. Primavera Sound wale ni watu ambao kampuni inayotengeneza music Ulaya, ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo hall ambayo nimekwenda kupiga ni hall kubwa ambayo ukipiga unakuwa live kwenye nchi nyingi duniani wanakuona. Kwanza najivunia hicho, lakini nikizungumzia Denmark ni show kubwa na ni festival ya dunia, ya dunia.
Yeah.
Kwa hiyo
Paka Busta Rhymes alikuwepo.
watu walikuwa wengi sana. Shangwe zilikuwa nyingi sana. Ilifika wakati mimi nilikuwa nashindwa kuimba. Yaani niimbe nini kwa ile furaha ya watu? Nilichofanya nikawa nawapeperushia tu bendera.
Okay.
Kwa hiyo nao wameshaizoea sasa hivi Ulaya. Kwa hiyo hata nikiimba sasa hivi kabla sijaonyesha ile design, wao tayari wana mataulo, wana fulana, wana peperusha. Kwa hiyo shangwe ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa Denmark, ilikuwa Primavera Sound nani Madrid. Shangwe ilikuwa Barcelona. Barcelona show ile inaitwa BAM Festival. Ile show ni ya serikali. Mfano hapa Wizara ya Utamaduni inatengenezaga show.
Yeah.
Sasa ile si wizara, lakini sasa inakuwa serikali. Aiza hata rais anajua, waziri mkuu wanakuwa sasa hii ni show yetu kila mwaka ya serikali. Kwa hiyo inakuwa sasa mimi nilipokuwa nakwenda kuperform nilikuwa naona wazee wazee wengi. Mbona hii show ina wazee wazee wengi? Na mweza Asheri, mbona hizi show ina wazee wengi? Nikaa sijui. Shangwe kakubwa sana. Kafanya vizuri sana. Tufuata na gari wazee, tumepokelewa na kina mama wazee, sound engineer pale mtu mzima kidogo, kwenye stage waliosimama wazee wazee, vijana wapo lakini Kamata sana wazee. Sasa mwisho wa Tanzania waliokuja wanaoishi kule wakaniambia, wewe umekuja kufanya show kubwa sana huku. Ipi? Kasema hii show ya serikali ya Barcelona. Pale kuna mawaziri, kuna wabunge, mpaka rais wa hapa anajua. Nikashukuru sana. Ni kitu cha kujivunia. Watanzania wenzangu hawajui nimefanya, lakini nimefanya makubwa.
Yeah.
Nimesimama kwenye stage kubwa duniani. Sasa hivi nimeongeza jina, naitwa Master.
Master.
Master MC. Rehema Tajiri, mama kubwa, Master MC.
Ehe.
Ina maana
Mm.
nimeimba Ujerumani Panorama, ukumbi mkubwa na maarufu duniani. Hakuna mwanamuziki kwetu Tanzania kaenda kupiga.
Yeah.
Tumekwenda mimi na Jaimita na wacheza show. Nimepiga Primavera Sound yao Madrid, Bwealum. Unaenda live duniani kote, nchi nyingi karibu hata 30 wanakuona siku ya show. Nimekwenda Denmark, show kubwa ambaye duniani festival ni kubwa. Nimepanda na wasanii wakubwa wa huko. Nimekwenda Our Rems ambao ni Wafaransa, show kubwa na pia tulikuwa na Rema kule pia, ndio huko tukaonana.
Mm.
Kwa hiyo Master MC ambaye amefika sehemu watu wengine hawajafika. Kwa hiyo hata wewe ukienda au wakienda, nataka niwaambie, mkienda ujue Master ndo mimi nilianza na DJ Queen Asher, Rehema Tajiri.
Yeah.
Master Rehema Tajiri anapenda Yanga. Alivaa jezi ya Yanga akashuka naye Barcelona. Sound check nifanya jezi ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni master. Nataka niambie msanii gani alikwenda Barcelona kwenye show ya serikali kubwa akaenda na jezi yake ikiwa ya Simba au ya Yanga. Mimi nimevaa ya Yanga. Kwa hiyo master. Denmark nimekwenda, nani kaenda show kubwa ambaye sasa hata ukienda bado mimi nitakuwa master. Ndio jina la Master MC. Sasa hivi.
Na vile vile hata akienda experience itakuwa ni ndogo kwake kwa sababu wewe umeshazoea kupanda hizi festivals kubwa zenye watu wengi. Kwa hiyo inabidi apitie stage kuweza kumfikia master.
Ni kweli.
Yeah.
Lakini nimesahau moja.
Yeah.
Kuna hall ambaye imetoa hii tume katika tovuti ambayo imetokea Marekani.
Yeah. Mm.
Katika wasanii wote waliotoka Tanzania nimepiga mimi na DJ Queen Asher. Kwa hiyo master. Yaani hiyo hall ukienda kuimba, kwanza ujue wewe Wajerumani wale CTM au watu wanakuipeleka Ujerumani, wewe wanakuona una uwezo mkubwa na msanii mwenye uwezo mkubwa na mwenye maana.
Yeah.
Hivi hivi huwezi kwenda kupiga pale hall.
Mm.
Yaani ile hall ni studio kama radio ndogo, lakini fikia na mambo makubwa ndio hiyo inaangaliwa na hiyo tovuti ya Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo master kafika MC.
Si mchezo.
Si mchezo.
Watu watajiuliza kwamba mmefikafikaje huko kwanza, kwa sababu kwa historia Rehema Tajiri alikuwa anaimba dance, so utatuambia kwa ufupi ili mtu ambaye labda alikuwa amekusahau kidogo, sasa kumbe ndio huyu aweze kukumbuka vizuri. Lakini sasa hivi unafanya singeli na singeli yenyewe ndio hiyo ime cross border na perform kwenye mafestival makubwa Ulaya. Ilikuwaje? Yani kwa ufupi, lakini pia tutakuja na kwa nini uko na binti yako pia kama DJ.
Kufika kwangu safari yangu ilikuwa ndefu.
Yeah.
Nimeanza singeli 2016 17. Lakini walikuja wazungu hapa Tanzania hao ambao ni mabosi wetu kwenye hiyo kampuni tunafanya nao kazi, walikuja kutafuta muziki wa singeli.
Yeah.
Kwa hiyo waliwafuata baadhi ya watu na nini, wengine wakakataa. Ambao sasa hivi wanaforce kutaka kwenda Ulaya ndo wao ambao mwanzo walikataa.
Mm.
Kwa hiyo wakaanza wenzetu Bamba na Makaveli, walisafiri takriban miaka 3. Lakini show ya kwanza inakutoa kwenda Ulaya. Huwezi kwenda Ulaya bila kuanza show zao za Uganda. Kwa hiyo mimi nilianza 2018 Uganda, 2019, 2020 ikatokea corona, tukasimama.
Mm.
Kwa hiyo wakati 2020 nilikuwa nimepata nafasi ya kutaka kwenda Italy, lakini ndo ikaanza corona. Kwa hiyo nikawa sijasafiri. Na wote hatukusafiri. Kwa hiyo 2022 ndo ikaanza safari yangu sasa. Nilivyoshuka tu kwenye stage na DJ Queen Asher, mtu wa kwanza kunikamata ni wao CTM kutoka Ujerumani. Wakanitaka show yao ya mwezi wa pili wa 2003.
Mm-hmm.
Kwenda kufanya show hiyo ilikuwa 2002. Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba Rehema Tajiri, kama walivyouliza kwamba nimefikaje. Show zile mara nyingi kwa sisi kundi letu huwezi kwenda Ulaya bila kuanzia kwenye festival yao ile ya Uganda.
Pale Uganda ndo kuna mawakala wengi ambao wale ndo wanakuona, SK yule kaua namtaka kule Ujerumani.
Mm.
SK yule kaua namtaka Denmark. Kwa hiyo pale wale wazungu wanakuwa na marafiki zao ambao wanaandaa kule kazi.
Mm.
Kwa hiyo na wao wanakuja, wanachokuja kuja kuangalia mziki wa Afrika. Kuna sio singeli peke yake. Kuna kuwa na vikundi kutoka Kongo, kutoka Rwanda, kutoka wa Nigeria wako pale, kutoka Kongo, South Africa tunao wengine, ndio maana hata Sho Madjozi watu tunakuaga naye.
Mm.
Kwa hiyo wana sasa wakija wanaangalia culture ya Tanzania. Yule wapi? Kongo, nimependa muziki wake namtaka Denmark. Yule Rwanda nimependa namtaka. Yule Tanzania singeli. Kwa hiyo si tunatokea pale. Sio kwamba si tumetokea moja kwa moja ULAYA. Kwa hiyo ukisema kwamba ukianzia ULAYA, sawa, siwezi kujua mipango yako.
Mm.
Lakini si asilimia nyingi tunapata kazi kutokea Uganda. Na hii Uganda walitucheka watu wengi, wakatubeza. Wasanii wakubwa waliongea wanakwenda Uganda, wanapandishwa basi, wanalipwa 300,000.
Mm.
Mimi nikifanya show Tanzania nalipwa 500,000, milioni, waliongea.
Mm.
Lakini leo wanalilia kwenda ULAYA. Lakini ile 300,000 kwa tunapewa Uganda ni kweli, ukirudi 300,000, lakini ndio leo imezaa euro, imezaa dola, imezaa mapipa.
Mm.
Maana mi pipa sasa kama taxi ingefika ULAYA, maana vitongoji hapa mpaka sasa hizi ndege mbona kazi imenichosha hivi, kazi na yumba yumba.
Yeah.
Unaona? Kwa sasa wanatamani. Mimi saa nyingine wanachoka, naambia sasa bosi, kwani Barcelona mpaka kwenda Ufaransa hapa hatuwezi kupanda treni hapa? Nachagua.
Yeah.
Kwa hiyo tunakatiwa tiketi ya treni na DJ, tunaenda na treni. Lakini kuna vile ndege masaa mawili ni yani zile nimezizoea sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanatamani wakati tumetokea kwenye hali hiyo. Kwa hiyo safari yangu imeanzia Uganda, mabosi walikuja Tanzania, wakatafuta, wakakutana na Ambasi Jaza ambaye ndo meneja kwa huku, yeye ndo akaniita mimi, akaona nyimbo yangu akaangalia, sasa tunamhitaji, nikaanzia Uganda. Kwa hiyo takriban ile miaka miwili nilikuwa na DJ Siso, sikupata nafasi ya kusafiri. Nafikiri set yetu ilikuwa bado haijakuwa na uimara na mvuto. Ndio maana nakwambia kila DJ ana uimara wake na mvuto. Nafikiri Asheri imekuwa chachu kwangu.
Mm.
Kwa sababu nime 2018, 19, 20 tunatoka kule nilikuwa na Siso. Lakini fikiria wenzangu wanarudi wanaenda ULAYA, mimi sijapata nafasi. Lakini nilivyokanyaga na Asheri, Mungu akafungua.
Na ni pair ambayo inakubalika kwelikweli.
Yaani inapendwa mno. Yaani wazungu wao wanashangaa kujua mimi mama yule mtoto.
Mm.
Wanashangaa kuona muziki wa singeli kwa jinsi, kwa sababu tukienda kufanya show wanafuatilia rekodi za huu muziki. Wanajua Tanzania ma DJ wengi wa kiume. Wa kike hakuna, ni Asheri ndio wengine labda sasa hivi wanaanza. Lakini wa kwanza aliwezaje muziki? Kwa hiyo wanashangaa kwanza kumuona yeye anapiga ule muziki ambao wanapiga wanaume. Lakini pia mama na mtoto. Kwa hiyo watu wengi wanajua wazazi wanakuwa wanaimba au baba anaimba mtoto anapiga gita.
Mm.
Lakini katika historia wazungu toka wameanza wengi kazi hawajai kumuona DJ mtoto mama anaimba, alafu muziki kutoka Afrika na wasingeli. Kwa hiyo tumekuwa gunzo sana ULAYA, tumekuwa tunapendwa na watu wengi sana ULAYA. Sijisifi, tunapendwa sana.
Mm.
Na mimi nina sifa nikipanda kwenye stage.
Wanakomesha.
Yaani najua kwa sababu na kwanza kuwakilisha nchi yangu.
Eh.
Hawanitambui, sijawahi kupewa bendera. Siwezi kusema sijaiomba, lakini wanajua kwa sababu vibali vinatokea kwenye uongozi wetu ambao ni BASATA.
Yeah.
Wanajua nakwenda. Kwa hiyo mimi nakwenda kama na siendi kama Rehema Tajiri. Nakwenda kama mwanamuziki kutoka Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, chini ya Watanzania. Kwa hiyo napeperusha bendera.
Mm.
Lakini watu bado hawajaona, lakini wataona kwa mapenzi ya Mungu. Hii ya Marekani nafikiri ni kubwa kuliko zote. Ya Denmark ni kubwa.
Yeah.
Barcelona ni kubwa. Sijivunii nikiacha ile Switzerland, Belgium, sijui, yani vitongoji ambayo nimeenda na nchi nimeenda. Najivunia hicho. Fanya kazi kubwa.
Binti yako ni ukimwangalia ni Sister Du au sio? Mtoto wa mjini, najua anasikiza hip hop, anasikiza R&B na nini, yani mtoto wa town.
Yeah.
Ikawaje ukamwingiza ama akaingia kwenye singeli?
Asheri alikuwa anapenda kuimba.
Mm.
Asheri kabla kuwa DJ alikuwa anaimba Bongo Flava.
Okay.
Asheri ana nyimbo za Bongo Flava kama 4.
Mm.
Ana nyimbo za singeli. Alipenda na muziki wa singeli. Lakini unajua mimi najua Kiingereza kidogo. Mimi nakuaga muwazi.
Yeah.
Kwenye interview mara nyingi unamwambia siwezi kujifanya najua Kiingereza, Wakati sijui, yani najua kiasi. Nilikuwa kama Shilole. Najua kiasi, mdogo wangu nampenda sana. Najua kiasi.
Sawa.
Kwa hiyo Sheri yeye anajua sana Kiingereza toka kindergarten.
Umesomesha wewe.
Nimesomesha. Na mimi nilijua na baba yao baada mimi sikusoma sana, baba yao kusoma, tuliwekeza sana kwa watoto kwenye elimu, tukawasomesha kweli watoto wetu toka kindergarten wao international school mpaka wanakwenda juu kwenye chuo.
Yeah, kasoma shule nzuri. Kwenye elimu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Asheri kabla hiyo sasa akawa mimi nikitumiwa vitu wakati mwingine na kama vikipitia kwa meneja Jaza ananiambia. Sasa wakati mwingine mabosi wakawa wanapenda kuongea na mimi, labda Rehema anatamani nini au nyimbo mbona umechelewa, wanakuja kwangu. Wanaandika kwa Kiingereza message. Kwa hiyo Asheri akawa anasoma. Sasa saa nyingine anawapigia anaongea nao. Wakasema mtoto wako anaongea Kiingereza kizuri. Wakaanza kumpenda kwa mawasiliano ya kuongea na Asheri. Wakanambia tuna party ya kampuni yetu mwaka mpya 2020, sasa ile tunageuza. Tulikwenda kwenye festival yao mwezi wa 10, lakini ule mwezi wa 12 tukao tena Uganda. Wakasema tunaomba uje na Asheri. Wakati huo Siso bado kama tuna mawimbi mawimbi ya seti yetu, na bosi niliwahi kumgusia kidogo kama tunakwenda hatui vizuri kwenye mazoezi, sometime nikimfuata mazoezi na kwa hivi, akanambia sawa nitaongea naye Siso ili mfanye vizuri, akaniambia hivyo. Lakini mzungu ana akili sana. Wakati anaongea na Asheri sijui aliwaza nini, akanambia yeye alipenda English lakini mengine mimi na wewe hatujui. Nafikiri labda aligusa mbali. Na aliwahi kusikia nyimbo za Asheri za Singeli akajua huyu pia ni msanii. Nafikiri labda yeye akili akaona kama ni msanii anaimba kwa nini asiwe DJ? Hakuniambia. Alivyotaka niende tukaenda kwenye party. Akanipigia Jaimita. Sheri yupo. Tulivyokaa katika mkutano kidogo, basi Jaza, Jaimita alikuwepo, bosi ana mimi akanambia Rehema analalamika kuhusu seti yao kidogo na Siso haijakuwa vizuri kwenye mazoezi. Wakati mwingine wanakuwa hawana muda wa mazoezi sana, Rehema yuko huku akimfuata Siso na yuko busy na kurekodi na nini. Kwa hiyo kuna changamoto. Mimi napendekeza kwa nini Asheri asiwe DJ? Kwa hiyo Asheri ameasisiwa na wale wenyewe wazungu. Yaani ukimwangalia Asheri ni DJ wa wale wazungu sasa. Sio akuasisiwa huko. Kwa hiyo walivyomwambia akamwambia tunataka Asheri we DJ mpigie mama. Ukiona kwamba mzungu ana akili. Kwa hiyo tulipotoka pale Asheri akaishika. Tuliporudi nyumbani ilikuwa kazi yangu kununua laptop. Niliporudi hela nimelipwa ya party nikanunua laptop. Sheri alikuwa hana laptop. So unajua kwa sababu alikuwa yuko busy tuna record tu studio.
Yeah.
Akaanza kwa DJ wake ambao alimfundisha kwa muda mchache. Lakini mtu ambaye alimfanya Asheri asimame mtoto mmoja mdogo sana. Yaani nikikuonyesha huyu ndo mwalimu alikuwa anakuja nyumbani, anashinda na Asheri mpaka Sheri leo anagongesha.
Yeah.
SK huwezi kuamini.
Kijana mdogo kabisa.
Kijana mdogo sana. Huwezi kuamini.
Come trained.
Yaani ndo alikuwa mwalimu wake wa mwisho. Kwa alipitia kwa Siso, kwa Jaimita, kwa Bamba, kwa Dula Nema.
Ah.
Dula Nema alikuwa anapigiwa simu. Kitu gani nimekwama? Tulienda siku na laptop akamwambia laptop akamwelekeza tu hapa hivi hivi kidogo kwa kumwelekeza tu. Lakini kitu fulani nimekosea hapa, anampigia simu. Lakini tulikuwa tunashinda naye nyumbani takriban mwezi, anakuja kukaa na Asheri kila baada ya siku tatu anakuja. Ni mdogo sana, anakaa Bunju. Na yupo mpaka leo. Na hana sifa na watu wengi hawamjui. Na sisi tumeweka katika mabano.
Yeah.
Ila wenyewe tunakutana naye, tunaongea naye na mambo mengine yanaendelea. Hata mwanafunzi wake anaporudi anamtafuta, wanakaa wanaongea. Basi mambo yanaenda, nimeona ulichokifanya nafurahi sana. Lakini ni mdogo chini ya Asheri. Mtoto mdogo sana. Kwa hiyo safari ya Asheri ilikuwa hiyo. Asheri ameasisiwa na bosi wetu, wale wa tunaita Waganda. Kwa sababu mabosi wetu wawili ni wa kutoka Belgium, Belgiji, mwanamume na mwanamke, lakini mmoja anatoka Ugiriki, wako watatu.
Yeah.
Lakini alomuasisi Asheri ni yule ambaye kutoka Belgium, ambaye ndo tunakuwa naye sana kwenye show. Na yeye ndo fighter sana wa show nyingi, ambaye labda kuna wenzie akishakwambia basi wao sio kwamba wanavyokuangalia wanakuita, lakini yeye ndo anapanga nao na nini. Kwa hiyo kuna show nyingine ukienda kule na bwana amekuja nikuletee, mlete, wanamlipa. Kwa hiyo kuna percent nao wanachukua kampuni. Basi ndio safari ya Asheri na mama yake ilianzia hapo. Yeah.
I say ni incredible story. Kwa ufupi sana, Rehema Tajiri aliyekuwa anaimba dansi, Ulipita wapi ili mtu ambaye akufahamu ajue historia kwa ufupi?
Dance ya. Dansi nimeanza nikiwa mwanafunzi, nilikuwa natoroka toroka shule kwenda kufundishwa dansi.
Lakini baadaye nilivyofikia kwenye level yangu ya masomo, nikakaa bendi yangu ya kwanza, walimu wangu walikuwa kina Bichuka, Marehemu Shaban Dede, Marehemu nani Hussein Jumbe, wote walikuwa walimu wangu.
Mm.
Wote walimu wangu wamenifundisha. Beno Anton alikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo nimepita kwenye mikono ya wanamuziki ambao magwiji wa dansi. Kwa hiyo nilivyoanza, nilianza na sikuanza na bendi. Nilikuwa naimba Bima. Bima, nilianza kuimba na Bima nilikuwa mdogo mdogo, naenda naimba hivyo hivyo wananifundisha, naenda naimba, baadaye nikapumzika. Lakini nilipotaka kuimba mimi kama mimi, nikaenda Msondo. Msondo wakati huo Moshi ana star, unamfuataje?
Mm.
Sasa mimi mume wangu alikuwa mcheza mpira, alikuwa goalkeeper wa Yanga na timu ya taifa.
Nani?
Marehemu Sahau Kambi.
Oh.
Ndio baba yao na DJ Queen Asheri. Kwa hiyo sasa alikuwa mpenzi wa bendi ya Sikinde na Msondo. Sasa mwanamtu wa Kiwelu anapenda Msondo. Sasa nikaambia mtu, mimi nataka kuimba lakini nataka nitoke na mwanamuziki mkubwa. Akanambia ngoja nikaongee na Moshi. Yeye ndo aloenda kumudu Moshi. Akanambia kumbe mke wake Sahau Kambi. Sasa na Moshi alikuwa anapenda Yanga. Na Sahau alikuwa anamuona Msondo anaenda. Basi ilikuwa kazi rahisi. Lakini mimi niliogopa kumfuata.
Yeah.
Sababu ni star, unaona. Kwa hiyo ndo nikaanza kutengeneza albamu yangu ya kwanza ya muziki wa dansi na kina TX Moshi. Lakini wakati safari yangu inaendelea, baada ya kutoa ile album, nikaimba Super Tanza na kina, ilikuwa Kasamusa ambaye anaishi nani Ugiriki. Yeye mtu wa Tanga, Kasamusa alikuwa mchezaji wa Coast Union.
Mhm.
Alikuwa na bendi. Tulikuwa na kina Mzee Kasongo. Mimi nimekaa na wanamuziki wakubwa. Nikisema Master MC watu lazima waheshimu sasa hivi kwamba mimi yani pamoja na master ya vile show zile za nje, lakini master nimekaa na master wa muziki manguli.
Yeah, lazima waelewe kwa nini kwa hivyo. Ehe. Manguli kabisa.
Kwa hiyo muziki hata kama sijui kuna sijui, lakini najua.
Yeah.
Na mtu anaoimba vizuri namjua na asiyojua namjua.
Yeah.
Hawanipi ujaji, hawaniamini, lakini mi master waamini. Nimekaa na magwiji. Kwa hiyo nikakaa Super Tanza na kina Mzee Kasongo, Mariam Kasongo, wale wa Kongo, kina Parashi tulikuwa nao pale, Isanundu nilikuwa nao, kina Seseme wapiga solo nilikuwa nao. Nilipotoka pale nikakaa na bendi moja ilikuwa napiga kwenye hoteli Mikocheni ya Kopi Kopi. Nimekaa na nilipotoka hapo nikapita Mchinga, nimepita Akudo wakati wa Mao Santiago, nimepita hiyo nani Pamo Sound, nimepita nikiwa na Omari Mkari huyo. Omari Mkari huyu alikuwa bosi wangu, nimepita.
Mm.
Nimekaa na wanamuziki wanaojua muziki. Yaani wasimchezee master. Ehe. Kwa hiyo nikapita bendi moja ilikuwa Tanga, nimeimba na kina mzee Steven Iza aloimba Tanzania Yetu. Nimekaa naye miaka miwili Tanga ile bendi. Kwa hiyo nikawa wananifundisha vitu. Kwa hiyo nimekaa na wanamuziki wengi kwenye muziki. Kwa hiyo nilipokuona kwamba narudi sasa baadaye kama mimi kwenye dansi, wanamuziki wameshakuwa wengi. Kwa hiyo kila nikitoa nyimbo za zuku dansi zinafeli. Kila nikitoa zinafeli.
Mm.
Muziki wa singeli kama mtamtamu, ndo nikahamia kwenye singeli. Mungu ndo kaniambia simama hapo hapo. Nyimbo yangu ya kwanza Goma kwa Mesen ikaenda. Na ndio hiyo waliona wazungu wakasema tunamhitaji mama.
Okay.
Kwa hiyo safari ilianzia. Kwa hiyo dansi nimepita bendi nyingi, nimefundishwa na wanamuziki wengi. Najivunia safari yangu ilikuwa iko hapo. Lakini nimeanza mdogo.
Na kuna dalili za kurejea kwenye dansi kweli?
Dalili zipo, napenda mziki wangu, napenda nilikoanzia.
Mm.
Lakini kwa sababu mankuli kidogo miokoto au maokoto yanakuwa kwenye singeli tena majuu.
Yeah, inabidi
Kwa hiyo ganda ganda na unaona watu wanakuja kwa nguvu, lakini nataka niwaambie sio kwamba kuimba singeli ndio kwenda Ulaya.
eh,
Kama nimesema historia iliyoanzia.
yeah.
Kwa hiyo watu wawe makini sana. Wanapenda na unapendwa, lakini kuna njia zake. Siwezi kusema kama watakosa kwenda, watakwenda, lakini kuna njia. Kwa hiyo mziki wa dansi na nyimbo nimetengeneza kwa Erasto Mashine na zuku moja kali sana inaitwa Ndege Wangu.
Ah.
Ehe, ipo na nyingine na nyimbo kama tatu za muda mrefu nimeziweka, lakini nia yangu kwanza kipindi hichi nilikuwa nirudi nitengeneze tu album ya dansi, lakini kwa sababu ndo nasema huku nimebanwa sana na mabosi bado wanahitaji kazi, nimeamua nisimame kwanza, lakini nitarudi, nitatengeneza kuwakumbusha
Mm.
wahenga wenzangu, yani wazee wenzangu kwamba nipo master MC.
Mm. Na penda staili yako ya singeli, una hype afu inakuwa kama unachana fulani hivi. Of course unaimba sometime, lakini ile hype yake ile ni staili yako tu ile, au ndo kwa sababu sijasikia mwingine akifanya?
Ile style alonifanya niimbe ile ni Asheri.
Mm.
Kwa sababu Asheri ni DJ ambaye anabadilika sana.
Asheri tukipiga anabadilisha seti tatu.
Yeah.
Na singeli ambayo watu tunatengeneza huku, usitegemee kwa mimi unavyoimba huku wewe si nini kamwite si nini, siendi kuimba hiyo. Yaani kama nitadokoa kiasi sana.
Mm.
Sasa na Asheri, lakini si kundi letu wote, watu tunabadilika sana tunaposafiri.
Yeah.
Kwa hiyo lakini Asheri amezidi sana sababu anapiga seti tatu. Kwa hiyo katika kila upigaji anaopiga inabidi mimi niame nimfuate kila. Kwa hiyo yeye ndo amenibadilisha.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaimba, naweza nikarapu, yani hivyo vyote amenibadilisha Asheri. Kwa ni style na style inategemea na yeye sample anaonipigia au beat anaozitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu unajua, kwa sababu kama unavyosema ni mtu wa Bongo Flava na mtu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavisikiliza naona huyu ngoja nimpitishe hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ananipitisha kwenye njia zake za vijana vijana zinakwenda kwenye singeli. Kwa hiyo inabidi nimfuate sababu ndo DJ. Sababu mimi namfuata DJ pamoja yeye ananifuata mimi, lakini sana mimi namfuata yeye.
Mm-hmm.
Kwa hiyo yeye ndo alonibadilisha Asheri.
Mm.
Yeah.
Kuna kwenye hii clip hapa ya Pitchfork walioweka, kuna sehemu unaimba kwamba kila mtu anadanga ni nini, iko funny sana.
Kwa hiyo Dada nadanga, wewe unaumia nini? Mwache adange, mwache enjoy.
Eh.
Akidanga sura yake inaumaje? Akidanga kiuno chake inaumaje? Kwa hiyo yani ni staili tu ambazo sheria zilizopiga zile biti inabadilika. Na tuna documentary tumeitengeneza na Pan Africa Music.
Eh. Mm.
Na vitu vingi master.
Yeah.
Yaani watu tumetulia, watu wanachukua nguvu huko wanajipromote, nini mengi. Si tumetulia, master huwa anatulia kwa sababu master anakuangalia unakujaje. Unajua master ni mtu ambaye anakuangalia wewe unakujaje.
Uh-huh.
Ndio maana master nimetulia.
Yeah.
Tuna documentary tumetengeneza na Pan Africa Music ambayo iko Ufaransa, Paris. Wakubwa wanasimamia muziki mwingi Afrika.
Mm.
Alafu tuna hiyo show yetu ya Primavera Sound ile Bwealumu inatembea kwenye mtandao wanayo.
Mm.
Tuna hii ya hall inatembea ya CTM Ujerumani, ndio hiyo imeingia kwenye hiyo tovuti ya Marekani.
Pitchfork, yeah.
Kwa hiyo tuna vitu vingi. Kwa hiyo Master ina maana sura yake Tanzania waijui na wamthamini, lakini Master MC anajulikana sana Ulaya sasa hivi.
Unahisi kwamba wewe na Sheri wabongo wanachukulia ni poa?
Sana.
Mm.
Sana. Mimi kwanza wamenibania sana, watu wamenivimbia mimi, nimebaniwa na nimevimbiwa.
Yeah.
Nimenyimwa haki zangu nyingine siwezi kuzitaja.
Yeah.
Sasa ukitaja inakuwa noma, tunamezea. Lakini wananichukulia sana poa. Huwezi kuamini mimi hivi nimerudi, naiweka wazi.
Mm.
Nimerudi, kulikuwa na tangazo, wanatangaza festival ya Chato.
Yeah.
Nikasema kwa vile nimetoka nje na hiyo iko Chato na festival kubwa kwenye nchi yetu na sasa hivi nipo, kwani nisiombe nikaenda kufanya nao kazi?
Mm.
Nikaomba, kulikuwa na namba za simu, nikaomba kwenda kufanya. Wakanambia sawa, haina shida, Rehema Tajiri tunakujua, haina. Nikapewa mpaka namba ya mkuu wa mkoa sijui, nikaongea naye kama ndio yeye au sio sijui.
Yeah.
Lakini niliongea nao namba zao ambazo wameziposti. Kwa wakati naomba hawajaandaa wasanii, ndo naenda Uganda. Kwa hiyo nilipoomba baada ya wiki moja nikaenda Uganda. Kwa hiyo niliporudi, kama wiki mbili ndo nikaenda Uganda. Kwa hiyo niliporudi nikawakumbusha nimerudi. Wakasema mwanasheria wetu ameshaandaa wasanii tayari. Kwa hiyo tumeshakuwa na crew tayari ya wasanii, kwa hiyo asante.
Mm. Mm.
Nikamwambia sio mwanasheria, kuna watu wana wasanii wao hii Tanzania, kwamba hawa ndo wasanii wetu, hawa sio wetu. Mimi Rehema nimeweka kwamba sio msanii wao. Ndio maana unakuta hivi vyote ninavyofanya vikubwa watu hawanithamini, hawajali.
Yeah.
Lakini wangekuwa wengine saizi matangazo mpaka kwenye vyoo. Promo kubwa duniani, watu wamekimbizana na magari kaenda kupokelewa kama anatoka sijui nchi gani. Lakini master anarudi kawaida, anachukua kindinga chake anarudi nyumbani, au anachukua Uber kama dereva hana, anarudi nyumbani.
Mm.
Master yeye ana tashtiti sana, anatulia na DJ wake. Lakini nachukuliwa sana poa. Kweli wameninyima.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia hiyo sio mwanasheria. Hiyo ni kuna mtu ambaye kashajua, na wasanii walokwenda ndio wale wale unaoona katika kila show.
Yeah, wale wale.
Wale wale wanajirudia. Saa nyingine tunamezea tunatulia, lakini tunajua kuna watu wana wasanii wao.
Mm.
Hao ndio unawaona katika kila show, katika kila matamasha. Lakini haya yote ni mapenzi ya Mungu. Mimi wanamweka Mungu mbele sana. Kwa sababu unavyonithamini, unavyonidharau mimi huwezi kujua nani ananithamini. Kama thamani yangu nyumbani haipo, lakini huko mbele ipo. Hapa nilipofikia namshukuru Mungu pia.
Mm.
Labda thamani yangu nyumbani wataijua baadaye. Lakini nakushukuru sana ndugu yangu. Sana. Kwa sababu thamani yangu umeiona, umeniandaa mno, umenizungumzia sana, kwa sababu unajua mama au dada yetu anakwenda kufanya nini nje ya nchi.
Mm.
Mimi nakushukuru sana.
Yeah.
Kwa sababu umenipa thamani na umejua thamani yangu. Lakini kiukweli mimi na mwanangu tunachukuliwa poa.
Nimenyimwa Chato. Wanasikia saizi master mmemnyima.
Queen Asheri anachukuliaje hivyo kuchukuliwa poa? Inamkatisha tamaa ama ndo inampa mzuka zaidi?
Yaani inampa mzuka. Alafu mtu mmoja yani ajali sana.
Yeah. Yeah.
Anaambia mama tuangalie hapa. Kama Mungu amefungua huku huku amefunga, tuangalie hapa, wache tu. Labda riziki yetu iko hapa. Siku ikisha na sisi tunajua tunafanyaje.
Yeah.
Basi. Sheri yani sio kama mimi naumia kidogo. Sheri ni mtu ambaye haumiagi.
Ye wala.
Sio kwa sababu kasoma sana, si mwana diplomasia. Yani sielewi, haumii sana. Ananiambia mama acha. Waache. Sisi hatuna thamani. Kwa hiyo Sheri ukishamwambia nimeomba hiki, siku hiyo kutwa nzima kama amekunywa chai na kama hajanywa atashinda na laptop kutwa nzima atengeza biti, atengeza misondo. Mama unajua toka asubuhi na biti ngapi? Na biti 10.
Ndio inampa mzuka.
Anaweza yani ni balaa. Tumepiga seti zile za tatu ile unajua wale wenyewe Primavera, nataka nirudi nyuma. Tulipopiga ile show, wale wakubwa wanaosimamia zile show wanakuja madirector wale. Kuna na usimamizi hata hapa kwetu kuna na wasimamizi.
Yeah. Yeah.
Toka nimesimamia show au toka nimeona show yenu nzuri sana. Yule DJ yule hatari, kuna seti moja mmeipiga. Kwa hiyo tunajua ile sasa tuongeze nini. Kwa hiyo ndio tuko hivyo. Na tunakuwa na muda mwingi sana wa kukaa kupanga, lakini mpangaji sana yeye.
Yeah.
Na wakati mwingine ananivimbia, mama hapa utaimba. Anaambia hapo mbona hapo kasi, anasema hapa utapita. Alafu saa nyingine mimi namvimbia na goma, lakini mara nyingi ndo ananivimbia, ananiambia hapa nataka uimbe hapa.
Okay.
Hapa ndo upite hapa. Basi.
Kwa mnaishije kama mama na mwanae?
Tunaishi kama mtu na rafiki yake. Unajua wakati sasa hivi sasa Sheri simchukulii mtoto.
Yeah.
Yaani sasa hivi Sheri amekuwa rafiki yangu, amekuwa hata kule kwenye show nikisimama pale naambia my DJ and my child.
Ni partner. Yeah. Yeah.
Now here no my child, my DJ, my friend. Basi wazungu kwanza nikimtaja kwa sababu wengine wanajua ile story, wanafurahi sana.
Yeah. Yeah, yeah.
Wanafurahi. Kwa hiyo namchukulia ni rafiki yangu sasa hivi sana. Yaani rafiki yangu, mtu ambaye napanga naye. Yaani naweza kusema ndio sasa hivi nusu ya maisha yangu. Namwangalia sana yeye.
Yeah.
Tunaangalia lakini namwangalia sana yeye. Kwa hiyo namshukuru sana kusema kweli. Ni rafiki sasa hivi.
Yeah.
Tunachukulia kama mama, heshima iko pale pale. Mama ataniamkia, tutaongea, nitamwambia hiki nini. Lakini tukija kwenye kazi ni rafiki yangu sana. Namchukulia rafiki. Sasa hivi yani ni rafiki yangu sana.
Sawa sawa.
Sana.
So, una watoto wangapi jumla? Washeri ni wangapi?
Sheri mtoto wa mwisho. Mimi nimeza kama Mpemba hivi, pacha za nje, wa kike, wa kiume, wa kike.
Kama Mpemba.
Kama Mpemba. Kwa hiyo wamefukuzana hivi. Kwa hiyo wa kwanza yuko Uingereza, peka kusoma kama ameweza kufanya kazi.
Eh.
Wa pili wa kiume yupo ameweza kusoma, kufanya kazi. Watatu amejiajiri mwenyewe DJ Queen Asheri. Kwa hiyo wanawake wawili, mwanamume mmoja.
Mhm. Kwa hiyo wewe na baba mlidhamiria kwamba sisi hatukusoma vizuri, kwa hiyo tuwekeze kwenye kuwasomesha watoto na unaweza ukatoa ushuhuda kwamba imelipa.
Ni kweli. Kwenye elimu kwa. Ni kweli. Na hakika yule mkubwa anaimba gospel, nimesahau.
Ah.
Yeye amejilipua anaimba gospel. Amejilipua anaimba huyo.
Amejilipua. Anaimba gospel.
Yeye anaimba, yani Uingereza na kanisa lao mmoja, yani kama hajaonekana wanachanga, anaimba, yani anaimba mno.
Eh.
Yaani warisi wangu ni wawili. Yule wa kiume tukifanya mazoezi anakuja anaimbaga singeli anajua, lakini yeye sio sana, ila anajua kuimba.
Yeah. Mm.
Ila yeye ila wanawake wanaimba, ila si unajua watu wa gospel wanavokimbizaga.
Okay. Ah, hatari. Kule mziki wa ukweli wa waimbaji uko kwenye gospel.
Kwenye gospel. Kwa hiyo alipo anaimba vibaya mno.
Yeah. Kwa hiyo ni noma kabisa.
Yaani hata Sheri hata angeimba alikuwa mfikii.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yule anaimba gospel. Ana nyimbo iko YouTube na kule
Ah, yeah, anatumia jina gani?
anatumia Precious.
Okay.
Yeah, Precious.
Wow. Si mchezo.
Yeye anaimba gospel. Kwa Sheri ndio hiyo. Kwa Sheri sasa hivi kwenye kuimba kwanza anasema kwanza ngoja nikugongee midude mamangu, midundo.
Midundo, eh. Ameiva kweli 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 kwenye midundo. So nyimbo nyingi ambazo ukizifanya wewe, production ya beat Asheri anazifanya pia, anashirikiana na watu wengine.
Anashirikiana na watu wengine.
Okay.
Kuna lakini sasa hivi biti nyingi ya Sheri ni za kwake.
Aha.
Lakini za nyuma nyuma kidogo alikuwa anashirikiana na wenzake. Ndio maana nasema kuna baadhi ya sample, kuna vinanda huwa anapeana na wale wenzetu tunasafi, kwa mfano Jaimita, Siso, huwa wanampa, huwa wanapeana.
Mm.
Mara nyingi lakini huwa wanampa. Kwa hiyo akija pale ndo anakuwa anaandaa kinanda hiki, nikiweke midundo gani, nikiwekee mwendo gani, nikiwekee kitu gani. Kwa hiyo wao wenyewe wanapeana.
Mhm.
Lakini kwenye kutengeneza anaunda, lakini kwenye zile sample nini vitu vingine huwa anapewa. Na vingine huwa anabuni yeye mwenyewe.
Anabuni yeye mwenyewe.
So naona jinsi ambavyo watu wa nje, wazungu wanavyopenda vibe yenu, wanavyopenda singeli. Ambao wewe ndio utuambie, kwa sababu singeli kwa hapa Tanzania bado ni ule muziki ambao ni kama una watu fulani, sio? Lakini tumeona kwamba kwenye stage kubwa singeli ndio ambayo inafanya vizuri, na hizi nini, kunaona kama Pitchfork hapa sio Bongo Flava, ni singeli. Mmekutana na Rema ni singeli, mmekutana na stage makubwa ambayo wameshare wakina Kendrick Lamar, kina Burna Boy ni singeli, na nyinyi mpo. Future ya singeli kwa nje ikoje, na unauzungumziaje muziki na unavyopokelewa kule?
Mimi naweza nikasema mziki wa singeli umepokelewa, kwa sababu nikisema umepokelewa vizuri nitakupa story moja. Rema Ramsey kule Ufaransa kapiga saa 2 usiku. Sawa? Mimi nimepiga siku ya pili, nimepiga saa 3 usiku. Rema Denmark kapiga saa 2 usiku. Sisi tumepiga saa 4 usiku. Kwa hiyo yani hata wazungu kama huku kwetu wanaanzaga Bongo Flava, unaojaga singeli kwa mwanae kwa mwisho kwa ile hype ya ule mziki, basi mpaka Ulaya umeshaingia hivi. Kwamba si yani hupewi nafasi mapema.
Nyinyi mnamaliziaga.
Wanajua kabisa hiyo inaokuja ni fujo. Kwa hiyo yani wanawapiga piga wengine, yani wewe unakuja kuanza kupiga saa 8, saa 9, saa 6, saa 10. Yani unaweza kukuta DJ anaweka anaweza kumalizia tu ile muziki ya kubembeleza, watu wanaondoka. Yani ndo anaaga anafunga. Kwa hiyo umechukuliwa katika hali kubwa sana au nzuri sana, na umekuwa na thamani kubwa Ulaya. Na kwamba yani ukiona umepiga mapema mapema, labda vibe yako ya kawaida hawajakuzoea. Lakini nafasi yake umeshachukua iko juu sana. Wanaujua na wanaufuatilia huko Tanzania. Sasa hivi wanaufuatilia sana. Wanajua bakora, wanajua radha, wanajua mziki wa singeli wa mix ya kawaida kama Ashere anapiga radha kidogo, bakora kidogo.
Bakora ni nini?
Bakora ni ile mziki unakimbia sana kama anaimba kidene ule.
Ah, ndio bakora.
We nini wewe? We nani sio nani nani nini ile zile ndio bakora. We kama sio cheza mpige bao, we twende we. Zile ndio bakora. Kwa hiyo radha kama hizo unazopiga kina Dula nini. Sasa mimi sipigi kwenye pitch ya chini. Mimi ukinipigia chini naweza nikaimba ovyo, napiga juu. Mimi naimbia kwenye 189. Napiga naimba juu sana. Kwa hiyo inakuwa tunaweka bakora kidogo, bakora na raza na mix nyingine. Yaani ndio kama uliosema radha ambayo umeigundua ndio iko pale.
Yeah.
Kwa hiyo una nafasi kubwa sana Ulaya na umepokelewa vizuri mno na unauzwa muziki wetu. Hatuwezi kuangalia kusema unauzwa wapi kwa sababu mimi nakwenda kufanya kazi nalipwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na mimi nitachoangalia clip yangu nije niingize wapi au nifanye nini, nimechukua maokoto yangu narudi. Lakini yeye kwa sababu anauza, kwa sababu wasichukulie serikali kusema tunadhulumiwa, kwa sisi tunakwenda. Yeye anakukatia tiketi ya ndege, hoteli, maradhi, gari, unaona?
Gharama hizo.
Gharama kubwa. Kwa hiyo yeye ile show naye peke yake baadaye inabidi aiuze ili imlipe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa sio kwamba unaona wanaenda kufanya kazi wanalipwa kidogo, wanauza, wanachukua hela nyingi, wanaweka YouTube, hapana. Na yeye anafidia zile gharama. Sababu tiketi ya ndege mtu kumpeleka na kurudi. Kwa sababu sio unachofanya mabosi wetu wanakusanya show zile zote kama 6 7 nchi tofauti. Lakini wewe unaonihitaji unalipa tiketi ya ndege ujue. Utalipa ya kuja, ya kurudi anatakiwa sehemu fulani. Na ya kula unatoa, na maradhi unampa. Kwa hiyo wao wanakusanya. Unaweza kukuta gharama nyingi zimekusanywa na ule mkataba. Kwa hiyo baadaye wanatoa ndege ya kwenda hapa, kwenda hapa, apartment, hoteli, umaliza show, umetoka hoteli apartment gani? Leo umekwenda, kwa mfano kama siku tunaongea, kakwambia nipo hapa kwenye apartment, ila unachagua ni yani, bwana mimi nataka kidogo.
Yeah.
Wakati mwingine unajibidi ujiongeze, unajua. Sio unapotaka sifa vile master, basi mimi nataka kulala kwenye apartment ya euro 100 au 200. Nikipiga hesabu euro 200 mibongo.
Hela nzuri sana. Hiyo siku moja hiyo.
Hela nzuri. Naambia sasa sikiza bosi. Apartment ile pale ile euro ngapi? Akinitaja naambia tupeleke pale. Ila kwa mjanja. Kwa wakati mwingine inatusaidia, na wakati mwingine tunapenda kusema hapana hapa tutafute.
Yeah.
Na wakati mwingine wao wanagoma. Kwambia Rema afanya show kubwa. Huwezi kwenda kukaa apartment ile pale. Anakulipia. Huwezi kwa mimi tulikwenda kula kwa apartment siku 10 euro 700. Sasa wewe unaweza kukaa hoteli gani hapa euro 700 wewe ukipiga hesabu yake?
Ile 700 kwa?
Kwa siku 10 tumekaa kwenye apartment.
Okay.
Yaani kwa mfano hapa hoteli yani mfano umekwenda kulala ya 50,000 hivi ndio hoteli kubwa 60,000.
Yeah.
Si imezidi euro 700 hizo hela zake kwa siku 10.
Yeah, nyingi.
Ni nyingi. Kwa Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunamwambia bosi, hapana, tusaidie hiki na hiki, tusaidie hiki na hiki. Lakini kirudi nyuma, mziki wa singeli kwa kweli ULAYA unapendwa na umeshakubalika sana na unafuatiliwa sana. Wasanii wazidi tu kutengeneza, lakini ndo navyosema kwamba sio unapotengeneza tu singeli bado unaenda. Na wao wazungu wajanja wanasikiliza ujue. Wanachambua. Wanaingia kwa wanazisikiliza ujue. Kuna design na sampuli fulani wanaipenda. Ndio maana sisi tukienda kule tunabadilika badilika. Kwa hiyo sasa mimi nitaimba hapa laza wewe utacheza nitakutimua vumbi hapa nikaenda kwa napiga vile. No. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Okay.
Ila mi nakubali kwamba wazidi kuimba mziki wetu kwa sababu unapendwa nje na unavyoonekana ULAYA, kama unajua wazungu wamechukulia ndo mziki wa Tanzania. Nataka nikupe siri.
Hawajui muziki mwingine.
Yaani hawajui, na ndio maana walisema hivi, wakipiga mapiano South Africa, wakipiga sui hiki kwa ito South Africa, dansi kidogo Kongoli.
Yeah.
Huu mziki mbona wakitofauti? Unajua wazungu waliufuatilia, waliona mbona hatujausikia nchi nyingine, walifanya tathmini ujue. Kwa hiyo wakajua sasa huu ndio mziki wao Tanzania kwa miaka yote. Kwa akili yao wao ndio wameichukua hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana mziki wetu umekuwa mkubwa sana ULAYA. Wao wanajua ndio mziki wetu sasa.
Na wale wanapenda muziki wenye tempo kubwa basi wana enjoy sana.
Ehe, kwa sababu unajua uchezaji wao kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hiyo.
Sasa unatuachaje Rehema na vibe yoyote hapa? Maana naonaga vile unavyowarushaga wale, ha? Au mpaka biti. Unaweza kupiga freestyle kidogo.
Master wa kwanza nataka ni bila kuacha, nataka master kwa ile mapenzi ya mashabiki zangu, na nimesafiri muda mrefu, nilitoa nyimbo mwezi wa pili na MC Kinata, Mapenzi ya Sasa. Nikaa niko kimya kwa sababu ya safari. Lakini nimeachia nyimbo tatu, inaitwa Remix Unajishauwa, kuna Sina Salio na kuna Master.
Okay.
Master MC. Master of MC ndio mimi. We tangu kitambo wananifahamu, mwenzangu anakujua nani? Kwanza unanuka jasho, sio dada wa mjini. Mjini umeingia juzi, acha we. Siongei na wewe, sio tena type yangu. Naongea na Bakhresa, huyo ndio anko wangu. Kwa hiyo master huyo.
Master huyo.
Nataka kupiga misi na salio. Nataka kupiga misi na salio. Na kama unavocha ni bipu mwenzio, jamani. We jamani.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni beep sina salio.
Yeah, sina salio.
Aha, na ile nyingine ya tatu, machia tatu.
Hiyo tatu inaitwa nani unajishaua? We dada mbona unajishaua? We dada mbona unajishaua? Poda uliopaka unasema ya 100,000, na pale Tandika inauzwa 1,000. Dera uliovaa unasema 20,000, pale Kariakoo linauzwa 2,000. Acha uongo, acha umbea. Unataka pasi wakati bado hujapewa. Unataka ujiko kumbe wewe the full hali. Acha uongo.
So hizo nyimbo zote tatu ambazo umeziachia kwenye description ya interview hii na kuwekea link zake, nenda kazisikilize mwenyewe uone kwa nini Rehema Tajiri na binti yake Queen Asher kule ULAYA wanakubali sana mziki wake, au sio? Kwa hapa nyumbani Tanzania amekiri kwamba baadhi watu kuna watu wanawachukulia poa, lakini yeye kwa sababu ni master itaeleweka siku moja. Binti yake ndo hajali kabisa, ndo anapata motivation zaidi mnapomchukulia poa. Na mimi niko hivyo pia, mimi nikiona kwamba unanichukulia poa, yani ndo nafurahi, nakomesha kweli kweli. At the end of the day nafanya vitu vizuri zaidi. So na mimi niseme pongezi sana kwa kazi nzuri na binti yako, kila laheri.
Nashukuru.
Napenda energy na furahi sana kuona zile video zenu mnavyokuwa mnawarusha kule nje. Naamini kwamba mengi makubwa yanakuja, au sio?
Ni kweli. Kwa uwezo wa Mungu. Tumwambie tunamwachia Mungu, lakini naamini kwa hapa tulipofikia mengi yanakuja kama usemavyo.
Yeah.
Kama usemavyo.
Kila laheri na inatakie. So lini tena flight zinaanza?
Simulizi naipenda nkikosa nitaumia kweli. Simulizi naipenda nkikosa nitaumia kweli. Mimi nitakonda kweli. Simulizi ninavyoipenda nkikosa nitaumia jamaa. Mimi nitakonda kweli. Chapa mwendo, watoto wa kileo wanajua kucheza, wanakata kule, wanakata huku, ruka msamba nione kama unajua. Waonyeshe manjonjo nione kama unaweza. Tuna seri, tuna seri.
Rehema bana, sifa yake moja, anaweza akaimba siku nzima kwa sababu she's a freestyler, maneno anakuja tu wenyewe.
Na ndio maana uwaga unawarusha sana kwa sababu ule uwezo. Na sometimes unapiga kimombo pia kwenye zile freestyle zako. Unachomeka chomeka.
Naweka. Lazima nichomeke waelewe.
Kama wao wanapigaje?
No sleeping. Here no sleeping.
Okay.
Enjoy.
So unaipiga kwenye nani? Wakati beat ina Unasheri pale yuko na nani yake.
Naipiga. Inakwenda. No sleeping. No sleeping. Enjoy. Enjoy guys.
Yeah.
Enjoy. Sasa ukiambia enjoy guys, wao ndo wanaruka.
Oh yeah.
Enjoy.
Sasa kwa kweli nimefurahi, it's a vibe kuwa na wewe hapa, mama yangu, na kila laheri. Naamini pia wewe umeenjoy hii interview sababu well uchangamfu huu una maana kubwa sana. Naamini watu wote waliopata fursa kuiangalia hii interview mpaka mwisho kuna energy ambayo wameipata. So endelea kutupa hiyo energy kwenye nyimbo zako, kwenye interview zako na kwingine.
Nashukuru sana. Na nyimbo hizo tatu kama unavyosema nimetoa kwa mpigo na tufanya video mbili na nyimbo nyingine tatu zipo kwa Bani Music, ndo karibu anamalizia zinatoka.
Yeah.
Kwa hiyo nimetengeza wasije wakasema kaenda Ulaya kaenda kurekodi studio za chini na nimesahau. Mimi kama ninavyoimba katika seti tatu nabadilika badilika.
Yeah.
Hata kwenye nyimbo zangu napenda mkono wako, mkono wa yule, mkono wa yule. Kwa hiyo nimetengeneza studio tofauti.
Tofauti tofauti.
Lakini kazi ya mwisho kabisa kwa Bani Music inakuja soon.
So fanya hivyo tafadhali, link kwenye description ya interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine tena. It's a vibe. Kwa heri.